Ndio.
Niko na maswali mawili kama mapenzi.
Aha.
Wewe ukiwa katika mahusiano, si eti kwamba ukiwa uko katika mahusiano.
Aha, mimi niko katika mahusiano.
Nataka nielewe. Je, password umeshiriki password, umeshiriki pin za M-Pesa, umeshiriki pini za benki pale, ni sawa kushiriki hizi pini ama mke wako kujua hizi pini ama mpenzi wako kujua hizi pin? Password kwanza, tuanzie pale kwa password pale ya simu.
Password. Kwa upande wa simu.
Kwa upande wa simu.
Kama hakuna kitu fiche kati ya kama hakuna kitu fiche kama hakuna, wajua password ni ile kuzuia tu.
Kama
Naweza mimi niko na password.
Ndio.
Mke wangu ako na password. Password yake naijua.
Unajua?
Naijua.
Okay.
Na yeye yangu anaijua.
Ah, sawa.
Pin yangu anaijua. Hata ya benki anaijua.
Anaijua?
Anaijua. Anaijua. Leo hii nikigongwa na bodaboda hapa nikifa, niko na pin, niko na kadi yangu ya benki. Sasa hizo pesa ziende wapi? Si afadhali yale mke wangu na watoto wangu?
Kwa hivyo ni afadhali tushiriki password na
Ukiwa umeoa mke, huyo ni partner wako wa maisha.
Ndio.
Yule mke ametoka kwao, amekabidhiwa kwako. Jina la baba yake linaondoka, linawekwa jina lako. Kama alikuwa anaitwa Mary Ann Njoroge, akija kwako sasa anakuwa Mary Ann Paroko. Baba Paroko. Ushaona?
Ndio.
Ametoa lile jina, amelivua lile jina. Na pale kanisani mnapoenda, pale mnapoenda kuchukua kile kiapo, yule baba msichana na mama msichana anamchukua yule msichana kwa mkono, anamkabidhi kwa baba paroko, yule mwenye kuoza.
Ndio. Ndio. Yes.
Anamkabidhi yule msichana kwa kanisa kwanza. Alafu sasa kanisa linamchukua yule msichana sasa, ameshakabidhiwa pale.
Ndio. Ashakabidhiwa kanisani.
Ashakabidhiwa. Alafu anamchukua yule msichana, yule kanisa linachukua, baba paroko anamchukua yule msichana, anamkabidhi yule mume baada ya kumpatia kiapo kwamba mimi nitampenda mpaka kufa, mpaka ndio tuachane.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Kifo kitutenganishe. Ushafahamu?
Nakuelewa.
Sasa hizo ni hatua tatu. Unaona?
Ndio.
Yule baba hana claim tena juu ya yule msichana.
Ashampeana.
Alimpeana baba paroko. Sio vile tunaelewa kwamba ukipewa msichana vile tunajua. Sio hivyo.
Mimi mwenyewe najua si hivyo, lakini Alikabidhiwa.
Sio. Alikabidhiwa. Na watu wasifikiri kwamba pale katika ndoa ati baba msichana, ati babako alinipatia. Alikupatia wewe? Hapana. Baba msichana hukabidhi msichana kwa kanisa. Na kwa ruhusa ya baba msichana ndio kanisa linamkabidhi yule msichana kwa yule mume.
Ndio.
Na sasa ile process yote ni ya kufuta jina la baba katika kitambulisho chake yule msichana.
Ndio.
Sasa lile jina la babake linaangushwa.
Yes.
Pale anapokabidhiwa kwenye kanisa, lile jina la baba limeangushwa.
Yes.
Anakwenda sasa, anachukuliwa na kanisa. Kwa zile sekunde chache atakuwa pale hana jina la pili.
Sekunde chache pale
Ushaona?
Okay.
Ile hana jina la pili. Alafu jina la pili lapewa hapa.
Ndio.
Kwamba kutoka sasa akianguka hapo, akianguka awe mauti.
Yes.
Kwa bahati mbaya, hataenda kuzikwa kwa baba yake.
Ni kwa yule ambaye
atazikwa kwa yule mume wake, ambaye yule ambaye ataitwa mume.
Ambaye ndo atakuwa
hata kama hawajakula chakula hata cha kindoa wala chakula cha nyumbani.
Yes.
Akishaitwa ni mke wa huyu, atakapoanguka, basi itakuwa wewe utaambiwa huyu ni mjane wako.
Ndio.
Na ikiwa anafanya kazi mahali, basi zile benefits ambazo alikuwa apate kule kazini, next of kin ni wewe, sio baba yake.
Hapo ndo tunakuja kwa password hapo.
Hapo ndo tunaingia kwa password. Sasa yeye ikiwa chake ni chako, kwa nini chako kisiwe chake?
Hapo kwa password ya simu.
Wajua hakuna kitu cha kuficha ndugu yangu. Wewe unalala na nguo ukienda huko bedroom?
Hapana.
Ulali, unaficha nini?
Sasa
Una ngoja tuelewane. Wewe ukienda si unaingia vile umeingia bafuni?
Hivyo hivyo.
Hivyo, si ndio hivyo?
Hivyo hivyo.
Mbona umeshusha sauti? Hiyo. Wewe Ukiingia pale bedroom, hata kama umekuja na tai, ndugu yangu,
Inabidi unajishusha tu vizuri.
Unaulizwa na nani?
Hautauliza wewe mwenyewe.
Utazitoa mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Sasa kama huwezi ficha vilema vile ulivyo navyo, eh? Sisi tunajua tu tunaweza kufananisha hivi, lakini mwisho wa mambo, ikitokea ajali, ataambiwa hebu mleteni mke wake, maanake yeye anajua vilema vingine ambao
ambao watu wengine
Kwa hivyo mambo ni kama hiyo. Kwa hivyo hakuna haja ya kuficha.
Swali la mwisho, bwana JK.
Niambie.